Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, kulingana na maulizo mengi kutoka sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki kuhusu swala iliyotukabili salatul Idi, Eidul Adh-haa ya mwezi hunu tulionao wa mfungo tatu itakuwa lini? Swala hili kulingana na sharia iko rahisi, haitaki hata jawabu, kwa sababu mwezi huku twaliuona bila aini almujarrada, kwa ito, si kwa mashini wala si kwa zombo wala si kwa kupokea nde. Kwa ajili hiyo tarehe 10 ni Jumatano ya mfungo tatu hunu tulionao, ndiyo siku ya Idi, mwezi 10 Jumatano kulingana na 21 Julai. Nikiyazungumza haya mimi kama ndugu yenu Ahmad Ahmad Badawi, mwenye baba, mwenyekiti wa Baraza la Ifta na Buhuth lililoko Kenya, baraza la fatwa na utafiti tulionalo Kenya, ambalo mimi ndiye mwenyekiti. Pia nikizungumzia kwa sauti ya Riyadha Amu, ambayo toka mababu na mababu ni katika chombo cha asili kama zinginezo ambazo kwamba ni za asili za kushughulika na mambo mbalimbali ya dini, haswa ya mwezi, mpaka imekuwa ni ijmai ya watu katika Afrika Mashariki kusikia sauti kutoka Riyadha, si kwa lolote, ni kwa ule uaminifu na usawa na bidii na wenye kusimama wajulikana. Kwa ajili hiyo mimi nakariri tena, mimi Ahmad Ahmad Badawi, mwenye baba, mwenyekiti wa Baraza la Iftai na Buhuthi tulionalo Kenya, pamoja na sauti ya Riyadha kama sahibul maqam, msimamizi wa Riyadha, tutangaza kwamba Idi ni Jumatano mwezi 10 Dhulhijja sawa na mwezi 21 Julai. Pamoja na kufahamisha kazi kama hii itakuwa ni kazi ya baraza, ni kazi ya kila taasisi ambazo kwamba zina alaka na hili baraza, tukiwatarajia Waislamu Idi njema ya usalama na maafikiano na umri wa taa ambao kwamba Mola atatumiminia tuswali kwa usalama bila ya ikhtilafu yoyote. Pia napenda kufahamisha kwamba haya ni yazungumzayo si maoni wala si msimamo, lakini ni maoni na msimamo wa sharia ambayo ilitulazimisha sisi tuwaulize ulama, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kwa ajili hiyo ulamai wetu wametuwekea kila kitu kutokana na tumbuko la Qur'ani na Sunna ya Mtume, kwamba tukiwa na tatizo lolote sisi tuwarejee ulamai wetu, na lau tutalirudisha jambo letu kwa wale ambao kwamba wamuyua Mwenyezi Mungu na Mtume, la alimahu alladhina yastanbitunahu, wale ulama watalitoa suala lolote kutokana na hukumu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume. Kwa ajili hiyo haya tukinena si maoni wala si msimamo, si zitu kwamba tumezinena kwa maoni yetu, tumezinena kutegemea kitabu na sunna na kutegemea aqwali ulama ambao kwamba tumelazimishwa sisi kuwarejea. Kwa ajili hiyo sisi tukariri tena kwamba Idi ni Jumatano mwezi 10 Dhulhijja, hunu mwezi tulionao kulingana na 21 Julai, tukiwatarajia Waislamu Idi njema yenye baraka na kabuli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.